Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Movie imeanzia hapa. Huyu mrembo tunaona anaitwa Lea. Sasa amekuja hapa, hao jamaa wanaokota makopo hapa kidogo kidogo. Na kuita akasema tunataka mtu mmoja hapo akuje nipatie hii pesa. Nimwambie kazi anaweza nisaidia. Hapa akaanza kubishana, lakini Lea akasema mbona mnabishana sana? Aliamua tu akatoa vio zake, akasema we bro, wewe uko kwa side nyingine. Wajamaa akamwambia we bro, unaongeleshwa. Akasema we unitaki? Unajua niko na pesa. Akasema unaniongelesha aje? Mimi sitaki pesa zako. Jamaa muokota makopo aliendelea zake tu na kutafuta aone kama anaweza pata pesa ya kukula usiku. Lakini akasema unajua mimi niko na pesa ngapi? Unajua kwa nini nakutaka? Huko naangalia kwa mikono yangu, niko na pesa. Mimi nataka wewe. Na kumwangalia akasema unanitaka, nimekuambia tu mimi sipatikani, mimi sionekani. Sasa niko busy. Wacha nitafute zangu tu. Mimi nataka pesa yenye natoa kwa ndani ya mikono langu. Akasema okay, kama hapo tu umekataa sijui. Wacha mimi nikuache, lakini ungependa tu ningekupatia hii pesa. Si ndio? Si ukuje? Kwa jamaa wengine wakawa wanaangalia sana. Akasema hapana, kama unataka tu kutupatia pesa, patia wenzangu ndio wafurahie. Ukiwapatia tu mimi nakubali. Hapo ndio nitasikia sasa uniambie. Akasema hapo niwapatie pesa tu ndio utakubali. Akasema okay, kama umekataa kunisikia, wacha tu niwapatie pesa ndio ukuje nikwambie. Jamaa akasema okay, tupatie hizo pesa. Akasema wapatie tu, ukiwapatia mimi nakuja. Jamaa huyu hatujui anaitwa nani. Hatujui sasa huyu mrembo anataka nini kwa huyu jamaa. Akasema kama mama kuwapatia, wapatie. Nikiona tu ukishawapatia mimi nakuja tu ndio tuongee. Mrembo anaitwa Lea. Lea sasa ameamua akasema okay, wacha tu mimi niwapatie hii pesa, lakini ufanye kama tulivyokubaliana. Akasema mkuje mchukue hizi pesa. Jamaa akawa anaangalia sana akasema okay, wapatie mimi tu sina shida. Wapatie, lakini mbona hutaki kuwapatia? Ama amekuja hapa kutudanganya? Kwani tunatafuta maisha? Mimi nataka wapatie pesa. Mimi nimekuambia tu sitaki pesa zako. Lakini kama unanitaka wapatie pesa. Ukiwapatia pesa mimi nakuja tu tuongee. Hakuna shida hapo. Kwa jamaa akasema si utupatie, si utupatie. Tukuje utupatie bwana, si utupatie hizo pesa. Lakini Lea akawa anashangaa sana akasema niwapatie kweli ama nifanye nini? Akasema okay, mshike hizi pesa. Wajamaa kuja hapa wakagombania pesa wakasema leta leta bwana, leta tugawe hizo pesa. Mimi nimeona ni pesa mingi, leta tugawe hizo pesa bwana, hizo ni pesa mingi. Lea akamwambia jamaa kuja hapa. Jamaa akaamua tu akatupa vita alikuwa nazo ndani ya mikono chini. Akasema okay, wacha nikuje tu niambie. Wajamaa hapa wakaendelea zao na kugombana wakasema hapana, tunagawa vizuri, tunagawa vizuri. Kwanza tupige hesabu. Lea hakujali pesa, alienda tu na huyu jamaa akamwambia kuja nikuongeleshe. Jamaa alikuja hivi na kuongea na Lea. Hapa kuangalia tu wale wa jamaa wanahesabu pesa na kugombana, wakasema hapana, usinipatie kidogo bwana, nipatie pesa mingi. Kwa nini sasa ameamua hivi? Upande mwingine tunaona hapa msichana mmoja, huyu anaitwa Gabriela. Gabriela, hiyo jina nayo usisahau, finya neno subscribe kama ndio mara ya kwanza kuingia hapa, usisahau tunakupatia video kila siku. Gabriela alikuwa na mambo, alikuwa anaangalia ndani ya simu, akasikia tu kuna mtu anakaribisha hapa. Akasasa simama, akaenda tu kuona ni nani anakaribisha. Kuangalia hapa nje akaona ni mtu mwingine anaitwa nani? Tumejua kuwa ameitwa Lea. Lea sasa aliingia hapa, lakini alikuwa na yule mwokota makopo. Kufika hapa ndani akasema nimemleta hapa mgeni. Akasema yeye umeleta mgeni. Akasema hapa ni kwako. Akasema oh, hapa ni kwangu. Ati okay, karibu tu, karibu. Lakini hapa Gabriel akasema umeleta nini? Hii ni kitu gani umeleta hadi kwa hapa kwa nyumba? Akasema usiongee vibaya rafiki yangu. Unajua nakuja kufanya nini? Akasema hapana. Mimi nisiongee vibaya. Unaleta mchafu mchafu hapa. Umetoa wapi mwenda wazimu? Akasema usi mwenda wazimu. Si mwenda wazimu, ni rafiki yangu. Akasema hakuna urafiki hapa. Anaingia tu akanuka nuka mandevu zake unaona? Kuna vitu zingine zinatokanga ndani ya mandevu zake. Unataka angusha hapa kwa nyumba? Akasema usimwongelee vibaya kwa sababu humjui. Akasema hapana, huyu si mtu wa kuleta hapa kwa hii nyumbani. Unajua hii nyumba tunakodesha ni pesa mingi. Na anakuja tu kuichafua kuichafua, lakini akamwambia usione vibaya. Hebu nifuatilie kwanza chumbani nikwambie. Jamaa akaamua hapa kuingia ndani. Akasema sasa hii ni nini? Ameleta mchawi hapa. Huyu ni mwenda wazimu ni nini sasa? Hii mambo inani mwambia alete hii vitu hapa. Gabriela alishangaa sana. Akasema sasa hii mchawi, hii mchafu inaitwa nani? Yeye anakaa mchawi wa kijijini sana. Amemleta hapa kufanya nini? Aliamua zake na kukasirika. Hapa sasa naye aliingia hapa nani? Lea. Akamwambia unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Vincent. Okay, Vincent, jina mzuri sana. Vincent, hapa ni room tu. Kuna bathroom hapo unaweza oga tu ukakaa vizuri. Alafu ukanikuta huko kwa ile chumba ingine. Vincent aliingia hapa na kuangalia, akasema nimefika. Kwa nini Vincent ameletwa hapa?
Alifunga hii mlango akasema sasa ni nini itaendelea. Hapa Vincent ndio mara kwanza kuingia kwa nyumba hii mzuri na bathroom za ndani. Hapo akimaliza tu kumuonyesha bathroom alikuja hapa na kuongea na Gabriela. Gabriela akamwambia, huyu mmemleta hapa kufanya nini? Eh? Mbona nakaa kama mwenda wazima? Akasema usimwongelee vibaya kwa sababu mimi natafuta mwanaume wa maana. Mwanaume mwenye ako na akili, anajua kutafuta maisha. Ati okay, hapo umeamua nini sasa? Mimi sijaamua, lakini nimemleta hapa ndio nimuone tu nimwangalie. Nikiona tu ni poa, yule ndiye atakuwa mwanaume wangu. Yule ndio mwanaume wa ndoto zangu kutoka zamani. Mimi nimekwambia tunataka mwanaume mwenye anajua maisha, mwenye ana maringo, mwenye ana nguo za maana kila siku kila siku tu ni kuvaa hivi hivi, kutembea na nini, kukula maisha, hapana. Nikamwambia unajua kwa mama yako alikuwa na mwanaume mwingine alikuwa anataka akuoe. Akasema yeye alikuwa anataka nioe, lakini mimi sitaki mwanaume mwenye ako na pesa lakini akili ni ndogo. Tukikosa pesa ashindwe sasa kutafuta pesa. Akasema mtakosa pesa aje? Unajua David ako na pesa. Ako na pesa, ungeolewa na yeye. Akasema hapana. Mimi nimekuja hapa kwa hii nyumba kwa sababu simutaki. Hapo sasa alianza kukumbuka. Ni nani anakumbuka? Ni Lea. Anakumbuka kata alikuwa anaongea na David. Wakakuja tu kidogo kidogo hivi na kumuongelesha, akasema David, unajua mimi tu nilikuwa nimekumisi sana. David akasema nimechoka sana. Mimi nimechoka sana, nimetoka kazi nikachoka. Akasema umechoka tu, si uniongeleshe basi. Unajua ndio mara ya kwanza hapa kuonana. Akasema hapana, mimi sitaki. David aliingia zake sasa kwenye simu na kuongea. Hapa Lea alikasirika sana, akasema David, unijali uniongelesha hata kidogo. Akasema wacha tu, wacha mimi niko na business zangu hapa. Kuna marafiki naongea na wao. Hapa sasa Lea ikakuwa kitu ngumu sana, akakasirika akasema sasa David, mbona unijali hata kidogo? David alianza kutoa nguo. Ni nini itaendelea? Finya neno subscribe, share, like and comment. Tunakupatia video kila siku. Lea sasa hapa aliteseka, akasema mimi nimekumbuka tu vile David ananifanyianga, nikaona sio mwanaume wa ndoto zangu. Hapo sasa usione vibaya, mimi nimeamua tu kama maisha ni yangu, nimeamua tu. Nikaenda tu nikamtafuta mwokota makopo, ndio akuja akawe hapa. Nikaona ni vizuri tu atanioa. Akasema hapana, mama yako ataonaje? Baba yako ataonaje? Wanataka uolewe na David, lakini wewe unabadilisha maisha ati hapana. Mimi kuangalia huyu jamaa, ameingia tu nikasikia harufu mbaya hapa. Ananuka nuka vibaya sana. Na unataka wewe au yule jamaa akuoe. Ati yeye ataoga? Ati hapana, hakuna kuoga. Kuna mwenye anaweza oga lakini ako na kijijini ndani. Hata huyu hawezi kaa kama mtu mwenye unataka wa ndoto zako. Akasema okay, hapo sasa unaniogopesha. Ati mimi sitaki nikuogopeshe, tunakuambia kweli kama rafiki yangu na kushauri vizuri. Huyu sio jamaa wa kukuoa bwana. Hajui kuendesha gari, hajui ni nini. Hajui kama amesoma, umemokota tu akiwa anatafuta huko anaokota makopo. Hata hajui English hata kidogo. Akasema okay, mimi nitamfundisha. Na nimeamua tu maisha ni yangu. Toke maisha ni yako, lakini mimi naona tu sio vizuri. Akasema okay, mimi niache tu, niache tu, niache huyo jamaa. Kuna vile nitamfundisha. Akasema sasa anajua kwamba kuwa wewe unataka akuoe. Akasema mimi nimwambie sahihi, siwezi kumwambia. Hata amini, mimi nataka tu nimfundishe kidogo kidogo. Najua tu nitamwangusha ndani ya mapenzi. Hapo sasa we niachie mimi. Wacha mimi nifanye kazi. Akasema okay, hapo sasa na wewe tu endelea zako tu, lakini mimi nimeona tu ni mubaya, hajui kuoga hata kitu kingine, hajui hata zile nguo sasa alizotoa wakati akiwa mtoto akavaa zile, lakini kuangalia tu haoshi nguo, hana sabuni, hana chochote, na unasema ati naye unataka tu akuoe. Ati mimi nitamfundisha chochote, najua. Najua wenye wameteseka na maisha hapa nje wanajua tu wanachukua majukumu za nyumbani kama wanaume wako na akili. Akasema hakuna mwanaume nimeona pale bwana, fukuza hiyo umbwa. Akasema sasa unaona mtu ni umbwa? Mimi naona tu ni umbwa kwa macho yangu. Akasema oh, sikujua wewe unakuanga hivyo kweli. Unakuanga na madarau kama hiyo. Akasema sio madarau, mimi nakwambia ukweli. Ile ni umbwa tu, fukuza itoke hapa. Utatafuta mwanaume wa maana, mwenye ako na gari, mwenye ako na pesa. Akasema hapana, tukitafuta maisha tu tukapata hiyo pesa, mimi nitanunua gari langu na yeye anunue gari lake. Mimi niachie tu, huyu mwanaume niachie. Akasema mimi nimeamua tu nikachukua maamuzi yangu. Kabla nimlete nimekuambia tu nipatie advice. Akasema oh, huku nipatie advice, huku niambia nikupatie advice. Akasema hapo sasa kama nimepata maamuzi, tumekutania hapa kwa hii nyumba. Mimi niwache tu. Unajua nini ilinifanya tu nitoke kwangu? Nitoke nyumbani kwetu. Ati mimi sikujua. Walikuwa wanataka niolewe na David. David hajali chochote, David simupendi. Ati David umupende lakini wako na pesa. Mimi najua namjua vizuri sana. Huyo jamaa namfahamu. David ako na pesa tena mingi. Kasa mimi sitaki mwenye ako na pesa. Nataka mwenye ako na maisha mazuri, mwenye ako na akili ndefu. Eh? Unanisikia? Mwenye atajali watoto wangu, awapatie chakula, afanyie chochote. Atafute pesa.
Maisha ikiwa ngumu, ajue jinsi ya kutafuta pesa. Lakini David nimeshampima akili yake ni ndogo sana, haiwezi tosha hapa kwa kijiko. Kile watoto wanakunywanga na dawa, akili yake ni ndogo sana. Ndio maana mimi nimeamua tu niolewe na yule jamaa. Akasema okay, mimi kumwona tu ni mchafu. Wewe kama umeamua hizo amua tu, lakini mimi siwezi kukubali. Ati wewe sasa wewe ni maisha yangu. Akasema mimi sio maisha yako, lakini rafiki yangu nakwambia tunakushauri vitu mzuri, usiolewe na yule jamaa kwa sababu mimi nimeona hadi na ndevu zinanukanuka vibaya. Kasema lakini mbona unamuongelea sana na kumutusi vibaya vibaya. Hapo hiyo story sasa iliisha. Finya neno subscribe, share, like and comment. Upande mwingine tukamwona tu akiwa amekalia hapa, anaitwa Gabriela na kwa anaangalia zake kwenye simu. Alikuwa anapenda kuangalia ndani ya simu sana, lakini kumuona hapa sasa ni nani huyu? Anaitwa Vincent. Vincent alikuja tu akiwa anamuongelesha habari Gabriela. Gabriela akanyamaza zake, hataki kumuongelesha kwa sababu anamdharau sana. Anaona tu ni mtu mwenye amepigwa na maisha, ni mtu wa jua kali. Akasema usinisalimie na mkono, usinisalimie na mkono tu, nimeshasikia. Kaa huko. Akakaa kwa kiti akasema amefanya nini sasa? Na unakaa hapo kwa kiti? Na wewe vile uko mchafu hivyo. Alifikiria akasema huyu jamaa atatoka hapa nyumbani lini? Nitamfukuza tu atoke hapa. Akakasirika sana. Kidogo tu akawa anamwandalia chakula hapa. Akasema Gabriela, chakula ndio hii. Unaweza kula tu ukafurahia. Leo ni mimi tu nilikuwa na plani ya kupika. Akasema okay. Hapo nao ni vizuri. Akamsalimia Vincent, uko aje? Akamwambia mimi niko poa pia. Hakuna shida yoyote tu. Lakini Gabriela akasema siwezi sasa mimi kukula chakula na kisikia hii harufu mbaya hapa. Ati harufu mbaya ni gani unasikia hapa? Ati mimi nasikia harufu mbaya. Akasema rafiki yangu jaribu. Vincent akaona aibu. Akasema akatabasamu kidogo akasema Vincent pole, na kumbembeleza rafiki yangu jaribu ukule tu. Unajua uko na njaa, si uko na njaa? Jaribu ukule lakini usiendelee tu kusema vitu zingine mbaya kwa jamaa fulani hapa kwa sababu ataona ni vibaya. Akasema okay, wacha tu nijaribu nikule. Hapa akampatia chakula na kumubembeleza akasema kula rafiki yangu, kula rafiki yangu. Itakuwaje movie ya siku ya leo? Lakini akasema unasikia ni tamu? Mimi nikipika tu najua ni tamu. Mimi ni mpishi mzuri sana. Akakula, lakini wakati alikuwa anakula kaangalia sasa Vincent. Kamuuliza Vincent, nikuletee chakula? Akasema oh, hapana tu mimi sina njaa. Wacha tu nivumilie kidogo. Akasema hapana, mimi najua uko na njaa. Akaenda tu kumwandalia chakula. Vincent akawa anaongea sasa hapa na Gabriela, lakini Gabriela hataki kumuongelesha hata kidogo. Vincent alianza kuona kizunguzungu na kusema sasa hii ni nini inaendelea? Kitu gani? Gabriela akasema Vincent, unachafua hizo kiti bwana. Kwa nini unachafua hizo kiti? Ghafla hapo sasa naye akawa amemletea chakula. Akasema Vincent, najua uko na njaa, unaweza kula hii chakula. Akasema oh, asante sana kuniletea chakula. Njaa nilikuwa nayo. Lakini Gabriela akawa anamwangalia sana kwa macho makali na kumwangalia. Akamwambia okay, enjoy your food. Akasema asante sana. Sasa Gabriela amekasirika sana vibaya mno kuona tu chakula yake inafanana ni ya huyu sasa Vincent. Akasema sasa ni aje, imekuwaje? Mimi niishie chakula na wanda wazimu. Akamwangalia tu kwa macho makali na kumdharau sana. Lakini hapa Lea akawa anaangalia sana kwa tabasamu. Vincent alianza kukula, lakini haraka haraka kama jamaa. Ni kama tu ndio mara ya kwanza kukula mchele. Alikula haraka haraka, sasa wakaangaliana wakacheka. Lakini Lea tunakumbuka ya kwamba kwa anampenda Vincent. Sasa alikunywa haraka haraka akasema, we, ulikuwa na kiu aje? Unakunywa haraka haraka hivi? Si ukule tu ikiwa unatuongelesha. Ndio mara kwanza kupata chakula kweli kwenye maisha yako? Hapo sasa upande mwingine tukaona tu amekula ameshiba akaamua kulala. Amelalia viti za wengine sasa. Hapo itakuwaje? Amesinzia kabisa, amefikia ndani. Ghafla hapa sasa Gabriela akawa amefika akasema, wewe Vincent, uko sure kweli? Huna tatizo yote ndani ya akili yako? Hataki sasa kumshika na mkono wake. Amepiga kiti tu na kumwamusha. Kumwambia wewe, unalalia viti hizi viti zangu? Wewe hakuna shida. Hizi ni za kulalia. Unajua nimetoka kaoshi kuziosha last week. Na unataka kesho nizirudishe. Hapa ni sehemu ya kulala ama hujui kulala kwa kitanda? Sasa ni nani aliyekuleta hapa? Huyu Lea naye ananiletea matatizo hapa. Wewe unakaa mchafu, unanukanuka vibaya. Lakini hapo ghafla Lea akawa ameingia akasema, shida gani hapa? Ati amelelea kwa kiti. Lea akamwambia kulalia kwa kiti sio shida. Ati sasa sio shida. Si unaona vile anachafua nguo, anachafua hizi viti na nguo zake. Akasema Gabriela, kwa pole basi. Kwa pole pate, hakuna pole hapa. Ulinikuta kwa hii nyumba tukanunua hizi viti.
Sasa ndio nimekuambia tu, mimi ndio nimekuambia ulete sasa wenda wazimu wakuja walale kwa hizi viti. Si unakumbuka pesa yenye tulinunua hizi viti? Zilikuwa expensive sana. Sasa ukasema mimi nisiseme. Nataka tu atoke hapa aende. Kwa nini sasa Gabriel hakupenda huyu sasa Vincent? Anasema ni maskini ananukanuka vibaya na tunakumbuka ya kwamba ametoka kuoga. Vincent akafikiria kama mwanaume, lakini Lea akamwambia wewe usione tu ni vibaya, usione shida yoyote. Vincent akasema hapana tu, mimi nimezoea hii maisha. Maisha ya kudharauliwa tu mimi nimeizoea. Wacha tu nisimame nione kama naweza enda kulala. Vincent aliamua tu na zile nguo zake chafu na kujivumilia kama mwanaume. Aliamua sasa kufika hapa, ameingia ndani ya room. Hapa room ameingia, kuna TV ilikuwa imeharibika, haifanyi vizuri. Lakini Gabriel akawa anameingia akasema, "We, unataka nini?" Akasema mimi nilikuwa natengeneza hii TV kwa sababu haikuwa inafanya. Akasema hapana, we kumbe ni mwizi. Umeitoa huko juu ukaanza kuifungua. Ndio utoe vitu za maana tu weke uende kuuza tu upate pesa. Akasema amana, hapana. Nimeona tu ni maana kuitengeneza vizuri. Akasema uitengeneze aje? Hapo leo akawa anaingia akasema TV yangu ilikuwa imeharibika sana. Akasema wewe ni fundi wa TV? Akasema najaribu tu kuitengeneza. Mimi najua itakuwa sawa, ndio angalie vizuri. Lea sasa kamuongelea vizuri akasema nilikuwa na TV yangu ilikuwa imeharibika. Alikuwa anaitengeneza akasema hapana. Mimi nakuja kuiba hapa tu. Mimi kumuona tu anakaa mwizi. Sio mara kwanza kumpata akiwa anataka kutoa vitu hapa. Akasema hapana, hapo nao sasa unamedanganya. Lea akaamua zake sasa na kuenda akatoka hapa ndani ya chumba. Lakini jamaa hapa kwa anaangalia TV akasema wacha tu nijaribu kuitengeneza. Kumbe mimi nakaa mwizi. Akafanya tu kama mwanaume, alitengeneza hiyo TV hadi ikawa TV mzuri, ikaanza kuonyeshanga sasa video. Lakini upande mwingine tuna watu wakawa wamekaa hapa wakiwa wanaongea. Lakini Gabriel alikuwa anaangalia Vincent vibaya sana. Lea akawa anamwambia tu, unajua siku hizi ni kubaya sana. Sijui sasa umekosana nini, mbona hamuongei vizuri? Gabriela, uko na shida gani na Vincent? Si uniambie. Gabriela akasema hakuna shida yoyote tu, mimi nampenda Vincent. Kasema sasa mbona nikitoka kidogo tu mnabishana, mnagombana na Gabriel ni mtu mtulivu sana. Kwa nini unamgombanisha kila siku, kumgombanisha unataka mgombane eh? Mimi nakuomba tu tukae kwa amani. Kwa nini unafanyanga hivyo? Lakini hapo kuna mwenye amekaribisha. Akaingia kumuuliza, mbona wewe unapiga hodi mara moja tu? Cha kukaribisha unaingia. Akasema hapana, mimi nataka pesa yangu. Unaona mwezi imeisha, eh? Ati mwezi ilisha, si nilikulipa? Ati yeye ulinilipa lakini hii hujalipa. Akasema kama sijalipa tu kama imeisha leo naweza kulipa kesho ama kesho kutwa. Akasema hapana. Na najua kwamba kuwa pesa ya nyumba imepanda. Ati imepanda aje sasa? Ati imepanda sasa tunaongea tu imepanda. Kwa pesa ilikuwa unalipa imeongezwa 10,000 sahi sahi. Unanisikia kama mimi ni landlord. Pesa imepanda. Tafuta hiyo pesa. Akasema hapana, mbona huku niambia kama pesa itapanda last mwezi wakati uko hapa ndio nitafute hiyo pesa mingi. Sasa hii pesa yenye niko nayo nitakupatia kesho ni pesa ya kawaida tu nilikuwa nalipanga. Hiyo ndio nitalipa. Akasema hapana. Kama hutalipa hiyo pesa kuongeza 10,000, wewe utatoka hapa tu, hii nyumba itachukuliwa na wengine. Unajua hapa ni kwangu, hapa si kwako. Nikisema tu sitaki niongee na wewe vitu zingine ama tubishane tu na nyumba ni yangu. Wakati nyumba ilijengwa wewe hukukuwa hapa. Ndio maana nikikwambia tu nimeongeza 10,000 ni lazima ulipe. Hapo Vincent akawa anaangalia. Akasema wewe jamaa unaniangalia nini? Si ulipe pesa kwanza. Umekuja hapa kufanya nini? Vincent akasema hapana, mimi sina pesa. Akasema kama una pesa sasa nyamanza. Nyamanza tu, mwenye analipa nyumba ndio nimuongeleshe. Ni lazima alipe hii pesa. Gabriel akasema akaanza kusema mimi sina pesa. Gabriel akasema hapana, wewe mwenye nyumba unaongea nini? Wewe sio mwenye nyumba, hii nyumba sio yako. Kwa sababu mwenye nyumba analipisha akifanyia nyumba renovation. Hakuweka marangi, hakuweka kitu ingine. Na stima ni sisi tunalipa. Sasa unataka tu tuongeze pesa ya nini? Akasema wewe ni mwenda wazimu ama ni nini? Mimi nimeamua tu, mimi nimeamua. Kama ni kuongeza 10,000 mtaongeza. Akasema please, hiyo 10,000 ni pesa mingi na maisha ni mbaya. Lakini sasa Vincent akaangalia akasema hapana, msilipe hata shilingi 5 kuongeza juu. Hatuwezi kuongeza. Lakini jamaa hapa akashangaa sana. Akasema eti hamtaki kuongeza, eti mtaongeza, mtaongeza. Akasema hapana. Vincent akasema mimi sitaongeza pesa. Na wewe nimegundua kuwa wewe si mwenye nyumba. Mwenye nyumba kama amesema tulipe pesa, hawezi kutupandisha kwa pesa bila kutuambia. Wewe unataka pesa ya kwenda juu, sasa hiyo ndio utakula tu, itakuwa chakula yako. Hatutalipa hapa hata kidogo. Tutalipia pesa yoyote tulikuwa tunalipa. Hiyo tutakupatia. Tukupatie tena miezi 5. Kama hapo unaona tu ni vibaya, enda tu ulete landlord, mwenye nyumba mwenyewe.
Hapo sasa Gabriela ameshangaa, akaanza kuogopa sasa Vincent. Lakini hapa jamaa akasema okay, mlipe basi hiyo tu mlikuwa mnalipa. Akasema ni maana tu tulipe hiyo. Hiyo ni ya kawaida. Usikuje kutuogopesha. Akasema okay, munisamee basi, nilikuwa nataka tu kuwaongezea pesa, lakini mlipe tu hiyo ya kawaida, hiyo miezi 5 hakuna shida. Sasa mimi najiuliza kama wewe, huyu jamaa Vincent ako na pesa? Tunakumbuka mahali alitoa, alikuwa anaokota makopo na hana pesa. Jamaa alianza kuwabembeleza na kusema okay, mnisamee tu, nimeingia vibaya, nikawaogopesha, nikasema mnaongeza mnaongeza. Sasa kasema hapana, hapana, hiyo hiyo kitu tumezoea sana. Mnakuja tu mnaongeza pesa, wewe ndio unasimamia hii plot, lakini sio lazima tuambie pesa mingi. Akasema okay, mnisamee basi. Akaomba msamaha, akaamua tu akaenda. Sasa Vincent pesa amesema ako nayo, kitu sasa ndio itakuwa ngumu. Ameamua tu kwa watalipa miezi 5. Lea sasa ndio anafaa kulipa nyumba. Akasema italipa nyumba kutoka wapi sasa? Hii pesa nitaitoa wapi? Eh? Hapo sasa imekuwa makasiriko hapa nyumbani, wakasema hii pesa itatoka wapi? Gabriel akaanza kusema sasa hii pesa mtaitoa wapi? Mmekubaliana kuwa mtalipa miezi 5. Lea akasema na mimi nimeshangaa, lakini wacha tunyamanze. Jamaa akasema msiogope bwana. Mbona mnakuanga na uoga? Eh? Huyu sio mwenye nyumba wa ukweli. Mwenye nyumba aongei vile. Mwenye nyumba aongei vibaya. Mwenye nyumba anakuja tu kwa utulivu. Kwambia kama nataka tu muongeze pesa. Nataka niweke marangi, nataka niifanye kitu ingine. Lakini hajafanya kitu ingine na nataka kuongeza pesa aje? Sasa hapo imekuwa kitu ingine. Finya neno subscribe, share, like and comment. Unaonaje sasa kwa video zetu? Hapo sasa Vincent aliamua kama mwanaume na kuenda sasa. Itakuwaje? Lea sasa na Gabriela wamebaki hapa wakiwa wanaongea. Kufika hapa tunaona sasa akiwa anaangalia kwa simu. Ni nani amepigia sasa hapa Lea? Ni mama yake. Akasema Gabriela, mami amenipigia simu. Anataka tu niolewe na nani? Na yule jamaa. Yeye anamupenda lakini mimi simupendi. Akasema Lea, ni lazima upende yule jamaa. Ako na pesa, ako na kila kitu. Akasema ako na pesa lakini akili yake ni ndogo. Nimekuambia sasa haiwezi tosha kama kwa ile kijiko tu watoto wanakunanga nao madawa. Akasema sasa ako na pesa. Familia yako si ni tajiri. Akasema wewe si ulewe na wale. Akasema hapana. Mimi tu nimeamua tu niolewe na mwenye anajua maisha hii dunia, kwa sababu kila kitu inabadilika. Tukiwa maskini ndio wajue kutafuta maisha. Mimi siwezi kumkubali hata kidogo. Sasa lengo ya huyu Lea sasa ni kubadilisha huyu jamaa mwokota makopo Vincent ndio awe mume wake sasa, aolewe na yeye. Lakini Lea akamwambia hapana, mimi nimechagua tu chaguo langu, nimejipata tu nimechagua huyu mwokota makopo na atakuwa tu mwanaume wangu. Nimeona tu ni jamaa fulani hapa mzuri. Eh? Hapo sasa siku zilienda tu zikapita, lakini sasa Lea hataki kuongea na mama yake. Kufika hapa side nyingine tukaona sasa Lea akiwa anaongea sasa na Vincent, akasema Vincent, leo nataka tu nikwambie kitu kimoja, ati niambie tu, lakini kabla uniambie tu na mimi nataka nikwambie, siku zangu za kukaa hapa zimeshafika. Akasema sasa unataka nini? Mimi nataka nitoke hapa. Lea akambembeleza akasema usitoke hapa ukweli. Unajua kwa nini nimekuleta? Ati sasa ndio nataka nijue kwa nini umenileta. Nataka tu niendelee na maisha yangu kwa sababu nimekaa hapa. Akasema hapana, hapa niko na pesa, usijali kuhusu pesa, usikae na shida yoyote. Unakuwa kwa nyumba mzuri, unakula chakula mzuri, unalala kwa kitanda kizuri na unataka kutoka kwenda wapi? Hmm? Please, usitoke hapa uende. Akasema hapana, mimi naamua kuenda. Akasema hapana, sasa nimekuambia kitu nimekuletea hapa. Unajua ni nini? Hapana, hapana, nataka nikupeleke kwa wazazi wangu tu ndio wakuone. Akasema hapana, mimi nataka niondoke hapa. Eh, nimekaa hapa muda mrefu, sifanyi kitu chochote. Eh, sifanyi kazi. Ati utafanya kazi gani? Kazi ulikuwa unafanya sasa ni kuokota makopo. Akasema eh, silikuwa inanipatia chakula. Ati sasa hapa ukuli, mimi nakubembeleza tu. Please, usitoke hapa. Basi kaa hapa ukule ushibe sasa. Lakini tunajua kwamba kwa huyu jamaa hajui kwa nini ameletwa hapa. Akasema niambie kwa nini umenileta hapa. Na kuamua nikaa hapa muda mrefu. Eh, niambie mimi nataka kutoka. Akasema ukweli usitoke. Kwa sababu nataka tu nikuonyeshe kitu kimoja. Akasema okay. Kufika hapa sasa ndo tukamwona sasa Gabriela akiwa anasema sasa huyu jamaa atatoka hapa lini? Mbona hataki kutoka? Eh? Si umtoe atoke. Atuwe si utoke basi uende. Eh, kama umeamua kutoka tu wewe toka. Lakini Lea akamwambia hapana, usitoke hapa. Unatoka kwenda wapi? Usitoke hapa. Hapa sasa tunaona saidi nyingine sasa. Hapa Lea akiwa anaongea na Gabriela akasema si umwache atoke. Eh? Ati hapana, nataka nimnunue nguo za maana. Avae tu niende muoneshe wazazi wangu. Kwa sababu nimempenda sana. Finya neno subscribe. Akasema utajua atakubali kweli. Mimi naona tu itakuwa kitu ingine. Hiyo ni leta ingine, sasa hiyo ni vita ingine unataka kuleta. Akasema ni vita tu, lakini mimi tu nitapambana mwenyewe. Akasema mimi sitaki tu upambane na wazazi kwa sababu naona ni kubaya. Si olewe na jamaa wazazi wako wanataka olewe naye. Akasema hapana, mimi ni mama tu kuolewa na huyu jamaa.
Sasa ulimwambia tu nataka sasa kuelewa na yeye? Ati hapana, mimi sijamwambia hata chochote. Sitaki ajue. Nataka nimubembeleze tu nipeleke vizuri kabisa. Aone mimi ni mtu mtulivu kama unavyoona we. Kasema okay, we jaribu tu, jaribu, jiandae tu uone kama unaweza mpeleka kwenu, lakini tu utaniambia matokeo. Najua mimi moto itakuwa inawaka hapo. Sasa mama akasema okay, hakuna shida. Upande mwingine tukaona sasa huyu jamaa anatengeneza TV nyingine hapa. Kumbe jamani, fundi wa TV. Kwa nini anajua kutengeneza TV? Na akaamua sasa kukuja hapa kuokota makopo pale alichukuliwa. Hapa jamaa fulani naye akaingia. Ni nani ameingia? Ni Lea sasa. Akamwambia rafiki yangu, nataka uvae hii suti kwa sababu kuna sherehe nataka tuende. Ati sherehe gani hapo sasa unataka tuende? Kasema tu mimi nataka tu tuende, wazazi wangu wakuone, nikutambulishe kwa wazazi wangu. Akasema wewe umenipenda? Akasema mimi nimekupenda sana. Aliamua zake na kumpatia hii suti. Jamaa hapa Vincent ndiye amejua kuwa huyu mrembo anampenda. Akasema nifanye nini? Akaanza kufikiria kama mwanaume, niende ama nisiende? Lakini kuangalia Lea sana naona tu ni mtu mtulivu, hana shida yoyote. Jamaa aliamua tu akasema okay, wacha nifanye hivyo. Kufika hapa tukaona Lea side nyingine akiwa amekuja sasa kutafuta nguo zenye anaweza vaa ndio aende kwao. Sasa Lea ndio anatongoza. Jamaa fulani hapa Vincent anatongozwa. Itakuwaje? Movie ndio hiyo. Kumbuka kufinya neno subscribe. Na kuambia tu hii ni part ya 1. Hii ni part 1. Utakuwa unapenda hii movie sana. Alikuja tu kuangalia sasa gauni hapa, akasema hii gauni ndio navaa siku ya leo. Akasema hii ni mzuri sana. Kuangalia upande mwingine tukaona sasa Gabriela ameamua tu kumunyoa. Akasema hizo ndevu zako nataka nipunguze kidogo, kwa sababu mara unaenda ni kwa tajiri eh? Ni wenye atakuangalia vizuri atacheki kila kitu. Akasema unajua kweli? Akasema hii ndio kazi yangu wakati nilikuwa town nilikuwa naifanyanga hapa. Akasema okay, lakini hapa sasa akakuja tu kumwangalia akasema, ah, hii gauni ni mzuri sana. Umevaa vizuri sana. Shida umebaki nao sasa ni yule jamaa mwenye ako na ndevu. Si umemsaidia tu kutengeneza hizo ndevu? Nimemsaidia lakini sasa sijui kama atang'aa. Huyu jamaa mimi kumwangalia tunaona anakaa kama mwenda wazimu. Akasema hapana, haizi ng'aa vizuri lakini mimi tu nimempenda. Moyo tu yangu imempenda tu, siwezi kumkataa. Nitampeleka kwetu wapende ama wasipende. Ndio yule nimeamua tu, ile ndio chaguo langu. Ati okay, umemwambia kuwa unampenda sana. Ati amejua tu. Anajua unaenda kumtambulisha kwetu. Akasema okay, hapa hakuna shida. Amefika hapa tu na kuangalia. Kama kwa maoni yako naona tu amekaa mrembo mzuri sana. Sasa itaingiana kweli? Eh? Tuambie sasa. Kufika hapa sasa tunaangalia jamaa huyu ni nani? Vincent. Kumwangalia akashituka, we, Vincent ni wewe? Vincent ni wewe? We nimeokota tu kuna okota makopo. Vincent akamwangalia kwa tabasamu akasema ni mimi. Eh, Vincent ni wewe? Ameshangaa sana. Vincent ni wewe? Akaanza kufikiria kwa nini Vincent amekuwa hivi. Huyu jamaa kweli ni maskini ama ni tajiri? Huyu jamaa ni maskini ama ni tajiri? Hapo Gabriel amekuja akasema, Vincent ni wewe. Movie ya leo imeishia hapa. Finya neno subscribe. Part 2 iko karibu. Kesho tu utakuwa unaipata hapa kwenye channel yetu Darkid 250.